Safi kabisa mtazamaji, nimeweza kurejea na mengi zaidi ambayo yameweza kujaa kwenye jungu ambayo ninataka tuweze kujadili hapa sasa hivi. Bwana William Samoei Ruto anatazamiwa kuanza ziara yake ya siku 5 kuanzia siku ya Jumamosi tarehe 5 Agasti katika upande wa Mlima Kenya. Umeweza kuona kwa kawaida kipindi ambapo rais anaenda mahali unakuta kwamba State House spokesperson ama ukipenda msemaji wa Ikulu ambaye ni Hussein Mohamed lazima aweze kuwaelezea watu kile ambacho rais ataenda kufanya maeneo ambayo anaenda. So siku ya leo ya tarehe 4 Agasti mwaka 2023 Bwana Hussein Mohamed akaweza kuzungumza kutoka upande wa Sagana State Lodge upande wa Mlimani. Akaweza kusema kwamba Bwana William Samoei Ruto anatazamiwa kuweza kulaunch miradi mbalimbali ambayo ni 10. Nitakuelezea kitu ambacho wabunge kutoka Mlima Kenya pamoja na wananchi kutoka Mlima Kenya wameweza kupinga, kitu ambacho walikuwa wanataka ni vitu fresh, sio vitu vya kuendelezwa. Nitakuelezea ni vitu gani hivyo ambavyo anataka kwenda kuendeleza ambavyo wakaaji wa kutoka Mlima Kenya wameweza kukataa kabisa. Karibu hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde ambayo yanazidi kuchipuka hapa nchini. Tunayajadili, tunaelewana ni ipi njia sawa. Jina langu ni Mr. Igoit. Tafadhali ukitaka kituo hichi kiendelee kukua, tafadhali chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription, alafu chukue sekunde nyingine mtazamaji wangu uweze kubonyeza kengele. Ukishafanya hayo utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja ili uweze kupata updates zetu kuntu kabisa kila siku. Geukia mkono wako wa kushoto ili uweze kulike video ili iweze kufikia watu wengi waweze kujua kwamba Bwana William Samoei Ruto ataenda kulaunch miradi ambayo si yake, kitu ambacho wa Mlima Kenya wameweza kukataa. Na ukipendezwa mtazamaji wangu, utaweza ukashare zaidi kuelekea kwa group zako ambazo uko nazo. Kipindi ambapo natusemeza, tafadhali tujulishe mahala ambapo ulipo. Kama ni 254, tafadhali tujulishe mahala ambapo ulipo. Kama uko nje ya taifa la Kenya, tujulishe taifa ambalo upo. Kabla hatujaweza kuelekea mbele, licha ya wengi kuweza kukataa miradi ambayo Bwana William Samoei Ruto ataweza kuchukua upande wa Mlima Kenya, wengine kuweza kukubali, lakini kuna kitu ambacho kimekuwa kikisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Unakumbuka kitu hichi mtazamaji wangu? Nataka niweze kukuomba uweze kusikiliza. Unakumbuka kitu hichi?
Your Excellency, kwa sababu utachaguliwa, tunakuomba, kuna kitu moja Rais Moi alikuwa anafanya, tunataka ufanye, na tunakuomba kwa heshima. Any one time unakuja hapa State Lodge, unafungua milango, watu unapika mchele, nyama, nini, watu wanakuja huko wanakula, wanakuambia kwa heri, wanaenda kakone mlenda hiyo tu.
Umeweza kusikia? Sisi hatujui sasa wameweza kukataa miradi huku wakiwa wanataka moshere na nyama. Unakumbuka kipindi cha kampeni Bwana Rigathi Gachagua aliweza kumwambia William Samoei Ruto kipindi ambapo atakuwa anaelekea Sagana State Lodge aweze kufungua milango ili aweze kupikia watu moshere na nyama ili waweze kukula wajienjoy, wakimaliza kujienjoy watoke waende kwao. Lakini wengi wao wameweza kusema kwamba sasa nyama itachinjwa, mochere itapikwa, hiyo hatujakataa. Kuna wengi ambao wameweza kuona bwana, kuna miradi ambayo sisi tunapewa yenye hata haifai, hatujajengewa vitu kama mabarabara mzuri, miradi ambayo itaweza kusaidia kina mama mboga. So kuna miradi ambayo Bwana William Samoei Ruto inatazamiwa kwamba kwa hizi siku 5 ambazo ataanza mlimani kuanzia siku ya Jumamosi ataenda kufanya project 10. Lakini wananchi kutoka Mlima Kenya pamoja na viongozi wameweza kusema kwamba hizo project zenye ameweza kusema ziliweza kuanzishwa na mtangulizi wake ambaye anamchukia maji na mafuta, Uhuru Kenyatta. Hivyo anaenda kuendeleza miradi ya Uhuru Kenyatta wala si yake. Karibu mtazamaji, tuweze kujadili, tuweze kuona ni miradi gani ambayo wananchi wa Mlima Kenya wameweza kukataa. Sio mimi, wameweza kukataa mtazamaji wangu. 10 project Ruto will launch during Mount Kenya tour.
So hapa hivi Hussein Mohamed ameweza kugeuza akasema kwamba ni Uhuru anaenda, yani William Samoei Ruto anaenda kulaunch badala ya kuweza kucommission miradi ambayo iliweza kuanzishwa naye Uhuru Kenyatta, rais mstaafu. Umeweza kuona mtazamaji wangu, President William Samoei Ruto will from Saturday embark on a 5-day working tour of the entire Mount Kenya region where he is expected to launch a number of development projects. Umeweza kuona Bwana William Samoei Ruto anaelekea Mlima Kenya kipindi ambapo anajua kwamba ameweza kuharibu uhusiano kati yake na Uhuru Kenyatta. Watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wameweza kusema kwamba huyu mjamaa haendi mambo na project, anaenda mambo na kura. Anaenda ameanza kampeni ya mwaka 2027. Na hii kitu mtazamaji wangu nimekuwa nikisema hapa kila siku kwamba usitarajie unga uweze kuteremshwa ama ushuru uweze kuteremshwa kipindi ambapo mjamaa ameanza kupanda juu ya magari. Tayari ashaanza kampeni na kipindi ambapo anaelekea kwenye mikutano yake lazima uweze kusikia ameweza kuzungumzia mambo na oh, hatutaki maandamano hapa nchini, hiyo kitu nimekataa kabisa kama rais. Umeweza kuona mtazamaji wangu. State House spokesperson Hussein Mohamed on Friday highlighted the project which he said are in line with the bottom-up economy agenda. Project to be commissioned. Umeweza kusikia? Miradi yake Uhuru Kenyatta, sio yake Bwana William Samoei Ruto. Project to be commissioned include the Githurai Water Supply Project, which will benefit 500,000 residents and connect to 8,400 people to clean and safe water. Umeweza kusikia? Yaani anataka kwenda kufungua Githurai Water Supply Project ambayo iliweza kuanzishwa naye nani? Uhuru Kenyatta. Anaenda ku commission. Hata ni vizuri zaidi wameweza kuandika hivyo. Yaani ni kana kwamba huyo mjamaa ana project zake ambazo ataweza kufanya ziweze kuwafaidi wa Kenya. Kazi yake ni kutaka kuweza kufuata zile footsteps zake Uhuru Kenyatta, lakini kuendeleza miradi yake Uhuru Kenyatta. Of course yeye ndiye anaenda kufungua, lakini sasa iwezi ikaandikwa kwamba ni Uhuru Kenyatta alianzisha. Kule huku itaandikwa it commissioned by His Excellency William Samoei Ruto. Badala aweze kuketi chini afanya kazi, ameanza kupita kwa magari. Ruto will also commission the redevelopment of Githurai Market, which is part of his commitment to build 400 markets in 3 years to dignify Mama Mboga hustlers. Mtazamaji wangu, hebu sikiliza hapo. Redevelopment, yani inaonekana kwamba imeweza kufanyiwa ukarabati, iliweza kujengwa kitambo, ikakuja ikabomoka, ikaanzishwa na Uhuru Kenyatta kufanyiwa ukarabati. Umeweza kuona ikaanzishwa kufanyiwa ukarabati, sasa hivi ndio imeweza kukamilika. Kazi yake anaenda kucommission aweze, na umesikia ameweza kusema eti kwamba which is part of his 400 markets to be built. Kuna zile soko, sijui ni soko aliweza kusema atajenga 400 za mama mboga Kenya nzima. Sasa soko 400 Kenya nzima zitasaidia nini? Zaidi ya watu milioni 50. Soko 400 zitasaidia nini tafadhali? Mama mboga. Sasa si unaona ataanza kusema kwamba hizi soko ambazo anataka kujenga it's a part of kusema kwamba unajua alisema kwamba katika serikali yake 50% itakuja kukaa ya mama mboga pamoja na vijana wa bodaboda. So tuseme kwamba hii soko ambayo anataka kujenga hizi 400 ndizo zitakuwa part of his serikali. 50% of his serikali ndio itakuwa ya kina mama mboga. Sikia kitu kingine. Next in line will be the commissioning of the Kagio Water Supply Project in Kagio Town, Kirinyaga County, upgraded 42.5 km Marua Akwawambui Road. Upgraded, yani ilikuwa imejengwa na Uhuru alafu ikakuja ikaongezewa kitu kingine kidogo juu. Alafu umeweza kusikia commissioning Kagio Water Supply Project. Unajua hizi vitu, kuna kile kipindi ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kuamua kurejea nyumbani, akaamua sasa wacha nichape kazi, kipindi ambapo naenda kustaafu. Alikuwa ameamua kuwafanyia watu, akaanzisha project kote nchini, project ambazo sasa hivi unasikia Bwana William Samoei Ruto anaenda kufungua sio zake.
Sio zake, ni za Uhuru Kenyatta, yule mtu ambaye anachukia kabisa. Umeweza kusikia amemaliza na redevelopment of Githurai Market, sasa hivi ako Kagio Water Supply Project. Umeweza kuona mtazamaji wangu, hiyo ni mradi wa ngapi? Huo ni mradi wa tatu. Umeweza kuona the above will take place on Saturday. So hizi tatu zitakuwa zinafanya kazi ama atakuwa anazicommission, anakuwa na commission miradi ya wenyewe kuanzia siku ya Jumamosi. Last to be commissioned on the list is the Kaigonji Water Project and the Othaya Water Project, which will benefit 60,000 people with 216 new sewer connection. Umeweza kuona ataenda kufanya mambo ya commissioning. Umeweza kusikia 90% of this project zenye nasema eti kwamba anaenda kuanzisha, zenye umeweza kusikia Hussein Mohamed alikuwa anatangaza siku ya Ijumaa, zote ni za Uhuru Kenyatta. Sikiliza tena. The president will therefore open this Nyeri stage and the bus park, whose construction was aimed at easing congestion in the town. All this will be on Monday. So umeweza kusikia siku ya Jumapili atakuwa kanisani, alafu Jumatatu aende kufanya nini? Kufungua Nyeri stage and the bus park. Sasa hapa utasikia 90%, yani 50% ya serikali yake itakuwa ni ya vijana wa bodaboda. Umeweza kusikia hapa Nyeri stage and the bus park ataenda kufungua. Sasa hii ndio ile kazi ambayo alikuwa anafanyia vijana wa bodaboda. Umeweza kunielewa mtazamaji wangu, eh? Also featuring in the presidency's itinerary is the opening of the 3-story 175 bed capacity level 4 hospital in Naromaru, as well as opening of new KICC facility in Kiganjo on Tuesday. Umeweza kusikia sasa ataenda kufungua hospitali ambayo iko na vitanda 155 upande wa Naromoru. Umeweza kuona Kiganjo, alafu afungue na Kiganjo KICC. Hizi vitu zote ziliweza kuanzishwa naye Uhuru Kenyatta, ndizo hizo anataka kwenda kuendeleza. Umeweza kuona? So hata kama watu wa mlima wameweza kukataa, mtazamaji wangu, ni ukweli wameweza kukataa kwa sababu anaenda kuendeleza miradi ya mtu mwingine. Hatujaona miradi yake hapa, na nimeweza kukubalia na kitu ambacho wanasema kwamba hakuna miradi ambayo anaendea hapa. Hapa anaendea miradi ya bwana Uhuru Kenyatta, huku akiendelea kujiundia jina ya mwaka 2027. Kumbuka kwamba mlimani sasa hivi kumeanza kuteleza. Kwa nini mtazamaji wangu? Baada ya William Samoei Ruto kupatana naye Raila Odinga bila ya nani kujua, bila ya Gachagua kujua, tuliweza kushuhudia viongozi kutoka Mlima Kenya wakiongozwa naye Anne Waiguru pamoja na viongozi wengine waliweza kuandaa mkutano ambao ni wa kuweza kukataa mazungumzo kabisa naye Raila Odinga. Lakini sasa swali ambalo nauliza, mbona wasitake mazungumzo ambayo yatakuja kuwafaidi wa Kenya? Mfano, wakielewana waweza kupunguza unga, utakuwa na wafaidi hata watu wa mlima. Projects to be launched include the upgrading to bitumen standards and maintenance of 45 km Ichamara Kariti Road in Mukurweini, Nyeri County. Unaweza kusikia sasa hiyo ndio barabara anataka kuanza kufanya nini? Kwenda kuanzisha. Miradi mingine yote alikuwa anaenda commission miradi ya Uhuru Kenyatta. Na hii ni barabara ambayo anasema kwamba anataka kwenda kuanzisha ili iweze kuwekwa lami. Ruto will also witness the ground breaking of the Gichugu Affordable Housing Program in Kirinyaga County, which entails the construction of 140 housing units. Sasa hapa ndio tulikuwa tunataka tuzungumzie. Ameweza kusema kwamba anataka kwenda kuanzisha nyumba 140 upande wa Kirinyaga County za affordable housing. Kitu hichi watu wengi wameweza kukipinga wakisema kwamba wako na nyumba zao ambazo wameweza kujenga na pesa zao. Umeweza kuona mtazamaji wangu, wameweza kujenga na pesa zao. So mtu kama sasa hivi ni 35 years na hizi nyumba zitachukua almost 10 years kuweza kujengwa. 45, tuseme sasa hizi ako na 35 plus 10 45. Kipindi hicho utakuta hata amezaa, ameshazeeka. Alafu Tena aanze process ya kuacquire hii nyumba ambayo alikuwa analipia. Wameweza kusema kwamba this is wastage of resources. Hizi pesa angeweza kuchukua kwa masuala mengine kama vile kuweza kuanzisha project ambazo zitaweza kupea vijana kazi. Huwezi ukaambia kijana ambaye ameweza kwenda university, amefanya degree, ameenda amefanya diploma, alafu uweze kumwambia arejee kwa mjengo. Umeweza kuona mtazamaji wangu? The project is part of the 200 units per constituency program under the Affordable Housing Project program being rolled countrywide. The president will also preside over the groundbreaking of the housing project in Thika, Kiambu County on Wednesday. Yaani sasa umeweza kusikia ni hata ni ukweli walikuwa wanakataa vitu ambavyo walikuwa wanakataa. Wanakataa mambo ya housing project. Sasa hizi unasikia anaelekea Thika, Kiambu Wednesday kwenda kufungua mambo ya housing project. Kitu ambacho wanauliza ndio, hatujakataa nyumba. Umesema kwamba utakuwa unakata hawa watu ambao wako kwenye ajira, wako kwenye payroll. What about Mlima Kenya? Unajua ni watu ambao wameweza kuzamia zaidi kwenye masuala ya biashara. Unakuta mtu anauza mtumba, mtu mwingine anauza machani, mtu mwingine anauza kuku. Koko yani not kuku. Sasa wanauliza hawa ambao wanauza mtumba, hawa ambao wanauza kuku machani, watakuwa wanafaidikaje na hizi nyumba? Kwa sababu ameweza kusema kwamba watu ambao watakuja kufaidika ni wale ambao wako kwa payroll, ndio watakuwa wanakatwa 1.5%. Ha? The project will provide 975 housing units, 20% of which will be reserved for civil servants. Besides the commissioning and launching of new project, the president will also chair a cabinet meeting at Sagana State Lodge and host a regional leaders conference at the same venue. Hapa tumeweza kupata fununu mtazamaji wangu kipindi ambapo atakuwa upande wa mlimani. So mawaziri wote Kenya nzima wote 22, sijui ni 22 ama 23, nadhani ni 22. Katiba inasema kwamba wasipite 22 watakuwa upande wa mlimani, na tumeweza kupata fununu huenda Bwana William Samoei Ruto akaweza kufanya mabadiliko kwenye wizara yake ama baraza lake la mawaziri. Mfano, anaweza akatoa waziri wa elimu aweze kumchukua hata masuala ya hii inaitwaje, masuala ya biashara, aweze kutoa Moses Kuria huko aweze kumleta mambo ya education, aweze kutoa for example ni huyu Aisha Juma mambo ya public service, aweze kumchukua kwa ministry hata environment, aweze ama labor, aweze kutoa ule mwenye anasimamia labor Florence Bore, aweze kumleta kwa masuala ya public service. Hiyo ni fununu ambayo tumeweza kusikia kwamba Bwana William Samoei Ruto kipindi ambapo atakuwa mlimani atakuja kufanya marekebisho pamoja na mageuzi kidogo kidogo kwenye baraza lake la mawaziri. Je, wazo lako mtazamaji ni lipi? Kwanza kabla hatujaweza kwenda kwa wazo lako, maoni haya pamoja na kukataliwa kwa projekti hizi zimeweza kutoka kwote, kutoka kwa kuna mbunge wa Githunguri ambaye anafahamika kama Wamuchomba. Nakumbuka Wamuchomba aliweza kukataa kabisa bajeti ya mwaka 2023-24, aliweza kuipigia no. So huyu ndiye ameweza kupingana na masuala kama haya ambayo William Samoei Ruto anaenda kufanya upande wa mlimani. Anaenda ku launch project, yani anaenda ku commission project za Uhuru Kenyatta, alafu na kuweza ku launch project zingine zenye hata hazina maana. Umeweza kusikia hapa vitu ambavyo anaenda kufanya ni kuweza kufungua housing project. Housing project itaweza kufaidi aje kijana ambaye ameweza kumaliza university, anatafuta kazi? Badala hata aweze kuwatafutia kazi kuelekea nchi za kimataifa, yeye anataka kuwachukua upande wa mjengo. Sasa si ni kufanya wanafunzi wasipende masomo, waseme hata nikimaliza ni shule, hata nikitia fora nielekee chuo kikuu, nitakuwa nasoma niweze kuelekea kwa mjengo. Sema nasi mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi baada ya wanamlima kuweza kukataa tabia ya kwenda kucommission masuala ya project zake Uhuru Kenyatta, aweze kuwachukulia project ambazo ni za maana? Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa mawazo ili tuweze kupata maoni yako kuhusiana na jinsi ambavyo umeweza kuelewa hili. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8 na rejea na mengi zaidi. Tafadhali ikiwa kwamba unataka kituo hichi kiweze kukua zaidi, ukipiga subscription utakuwa umechangia zaidi kwenye ukuaji wa kituo hichi. Usicheze mbali na rejea na mengi zaidi.